Shindano la Coke Studio Africa hapa Kenya ni wasanii wawili tu wamechaguliwa. Mmoja ni Khaligraph Jones na wa pili ni Nikita Kering. Wanaenda kuwakilisha Coke Studio Africa msimu wa pili kutoka hapa 254. Sasa baada ya hapo hii kitu kama hakikuwafurahisha wengi. Mwamba hujulikana kama Willy Paul ni miongoni mwa wasanii ambao hawakupendezwa na chaguo hili. Willy Paul akaja akadrop kwenye comment, akadrop kupitia mtandao wake wa Instagram na kuandika hivi: "What criteria does Coke Studio use to pick musicians? Because for the longest time I've been topping their surveys. Or is it another cartel-based system? We have myself, Wakadinali, OB kwa maana kwamba ya Otile Brown and many more. Anyway, let me mind my business." Khaligraph hakumchelewesha kidogo, akadrop kwenye comment. Akasemaje? Hiyo kateli unasema inaitwa Kali Cartel na mimi ndio kusema huko. Tuma CV, nikisha review nitaona kama nitakuweka maybe 2030, sababu next year bado ni mimi mpaka 2029. Ndio majibu ambayo Khaligraph alimpa Willy Paul. Willy Paul naye akaja akamjibu pale chini na kusemaje? Kijana, mbona unakaa na hasira hivyo? Ikaishi hapo. Willy Paul hajapendezwa na Khaligraph kuwa ndiye atakayewakilisha Kenya kwenye shindano la Coke Studio Africa msimu wa pili. Akaamua kumvaa moja kwa moja. Khaligraph pia akaamua kumrudishia moja kwa moja. Wakajibizana kwa uchache sana. Sasa sijui hii itaishaje? Hii itaishaje? Binafsi sijui, lakini na wewe pia sijui kama umeridhishwa na uamuzi huo katika wasanii wote ambao wamechaguliwa kwenda kuwakilisha Kenya kwenye shindano la Coke Studio Africa. Unahisi kwamba wasanii ambao wamechaguliwa ni sahihi ama kuna kitu ambacho kilifaa kufanyika cha tofauti kidogo? Unaweza ukanipa maoni yako pia. Comment section ipo wazi kabisa, au sio? Wananiita the 5 star presenter Rama K. Tupo kwenye dakika 45 baada ya saa 9. Muda sio kitambo mimi nitakuwa na sepa zangu mjengoni, lakini nitakuwa nahakikisha kabisa kwamba nimefanya hicho ambacho kilifaa kufanyika mjengoni kabla si kuondoka, au sio?